Habari, karibu kwenye vipindi hivi maalum vya maonesho ya kitaifa ya kilimo Nanenane mwaka 2024. Tuko katika banda la Wizara ya Fedha, na katika banda la Wizara ya Fedha zipo taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi chini ya wizara. Miongoni mwa hizo taasisi ni PPRA. Umewahi kuisikia hii au kuitazama mahala popote pale? Hii ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma hapa Tanzania. Na kwa bahati nzuri sana nimepata nafasi na kuzungumza kwa kifupi na Mhandisi Awadhi Suluo. Huyu ni kaimu mkurugenzi mkuu PPRA. Kwanza hongereni kwa kuja katika Nanenane.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. PPRA nini mmefanikiwa nini sasa mpaka sasa?
PPRA tumefanikiwa mambo mengi sana. Mfano, sisi jukumu letu kubwa ni udhibiti wa ununuzi wa umma. Na kupitia udhibiti wa ununuzi wa umma, ukiangalia trend ilivyo kutoka tumeanza mwaka 2005 mpaka sasa hivi, viwango vya uzingatiwaji wa sheria vimekuwa vikikua. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana kuhakikisha kwamba thamani halisi ya fedha kwenye ununuzi wa umma, kwenye usimamizi wa miradi mikubwa ya kimkakati ya serikali, tumefanikiwa kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana. Hayo kwetu ni mafanikio.
Na sasa mmekuja Nanenane, kuna nini Nanenane mlichokileta?
Nane Nane tuna banda letu hapa. Banda hili lipo katika eneo ambalo lipo Wizara ya Fedha, na hasa tumekuja hapa ili kuwajulisha wananchi moja kuhusu sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023, lakini pia kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2024, lakini pia na mfumo mpya wa ununuzi wa umma ambayo unaitwa NeST. Mfumo huu una fursa nyingi ambazo wananchi wakizielewa wataweza kushiriki kuomba zabuni kwenye taasisi zetu za umma na kuweza kushiriki kwenye ujenzi wa
Nimeona huo mfumo, mfano kujisajili kama mzabuni katika mfumo wa NeST. Unajisajili vipi? Naona mfumo uko hapa, nimefika, nimepata elimu ABCD.
Sasa hii ni rahisi sana ukiingia kwenye mfumo wetu ambao ni www.nest.go.tz, ukiingia tu moja kwa moja utakutana na hiyo eneo la kujirejista kama mzabuni.
Yeah.
Hii ni kwa wazabuni ambao inaweza kuwa ni mtu binafsi, inaweza ikawa ni kampuni, inaweza kuwa ni wale ma consultant. Utaratibu umewekwa vizuri sana, na uzuri wa huu mfumo vile vile tumeweka video ambazo Watanzania wanaotaka kushiriki pamoja na wengine kutoka nje katika zabuni zetu wanaweza wakafuatilia, kusikiliza na kuweza kuona hatua mbalimbali wanaweza kuzipata mpaka wakasajiliwa kama wazabuni.
Yeah. Yeah. Nimevutiwa na bango moja hili linasema jukwaa la ununuzi wa umma Afrika Mashariki la 16 hili bila shaka.
Safi. Ndio.
Kwa nini?
Hili ni jukwaa la 16 ambalo linakutanisha taasisi za ununuzi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hii ni ya 16 kwa sababu kulikuwa kuna ya kwanza ambayo ilianza mwaka 2008 ilifanyika Uganda, ambayo jukwaa hili linakutanisha mamlaka za udhibiti wa ununuzi wa umma kwa nchi za Jumuiya za Afrika Mashariki. Lengo kubwa la jukwaa hili ni kwanza ni kuwakutanisha wataalamu, ambapo tunapata fursa ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, mafanikio ya nchi mbalimbali, ili wengine waweze kujifunza kutoka kwa wenzao na kuweza kuboresha taratibu zao na mifumo yao ya ununuzi wa umma. Kwa hili ni jukwaa letu la 16 ambalo kwa mwaka huu sasa linafanyika Tanzania.
Na linakutanisha nchi 16 bila shaka.
Hapana, hii ni jukwaa la 16. Kama nilivyosema mwaka 2008 ilikuwa jukwaa la kwanza. Na mara nyingi zimekuwa zikifanyika katika nchi hizi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na inakwenda kwa mzunguko.
Wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya.
Mwaka huu unafanya labda kwa Uganda, mwaka mwingine Kenya, mwingine Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu tumepata bahati kwamba jukwaa hili litafanyika Tanzania. Kwa hiyo sisi ndio tutakaokuwa waratibu, na watakaoshiriki ni wanachama kutoka jumuiya hii ya nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi zingine. Na kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza platform ya kubadilishana uzoefu na kujadili changamoto ambazo tunakutana nazo.
Kabisa.
Sasa mwaka huu tuna bahati kama unavyoona hapa kwamba jukwaa letu limepata bahati litafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atalifungua tarehe 9 Septemba. Na pia tumepata bahati pia jukwaa litafungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa tarehe 12. Kwa hiyo ni fursa ambayo wale wote watakaoshiriki wataweza kuja kuona vitu ambavyo tumevipanga vitakavyojadiliwa kwenye mkutano, na tunaamini kwamba kuna mengi tutajifunza yatatusaidia sisi kama nchi kuweza kuboresha mifumo yetu, taratibu zetu baada ya kujifunza kutoka kwa wenzetu.
Yeah. Yeah. Na tuko kwenye maonesho ya kitaifa ya kilimo haya Nanenane. Labda pengine PPRA na sekta ya kilimo, nini nafasi ya PPRA Katika kuinua sekta hii?
Sasa labda niseme kitu kimoja kwamba katika sheria ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni zake na huu mfumo, kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kutoka kwenye taasisi zetu za serikali. Taasisi hizi zimejikita kwenye maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali, ikiwemo sekta za kilimo. Bajeti yetu ya serikali takriban 70% ya fedha zilizotengwa zinakwenda kwenye ununuzi wa umma. Sasa zipo sekta ambazo zinashughulika na masuala ya kilimo. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna fursa ambazo zinapatikana kutoka kwenye hizi taasisi, na hizo fursa kwa utaratibu uliowekwa na sheria ya manunuzi zinatakiwa ziwekwe kwenye mfumo wa ununuzi wa umma. Na zikiwa kwenye mfumo, maana yake tuna utaratibu tumeweka kupitia kwenye mfumo kwa mwananchi yoyote ambaye ana nia ya kutaka kushiriki kama mzabuni kuweza kuziona zile fursa na kuweza kushiriki kwenye michakato hiyo.
Chakato.
Kwa hiyo tumeweka platform ambayo inawasaidia wananchi na haswa wale ambao wanataka kushiriki kama wazabuni kuweza kuziona zile fursa, kujisajili kama tulivyoonyesha na kuweza kuomba hizo zabuni na kushiriki katika ujenzi wa uchumi wetu.
Kabisa.